Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo tuko huko mitandaoni. Tupo na Team Zari. Team Zari bana, leo naona wameguswa na kitendo cha DIAMOND Platnumz kuonekana ananunua vito vya thamani, lakini hamkumbuki mtoto wa Tanasha Donna Oketch NJ. Unajua kuna tetesi za kwamba DIAMOND Platnumz sasa hivi huduma kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch hazitoki. Sasa hicho kitu kimewagusa leo Team Zari, japokuwa huwa ni wapinzani. Unaona wameamua tu kwa sababu ni mtoto mdogo, wameamua kumtetea kwamba Diamond unachokifanya sio kizuri. Unanunua vitu vya thamani kubwa, vicheni, vinini kwa mamilioni ya pesa, lakini unamsahau mtoto wako ambaye ni damu yako, unaona vitu kama vile. Sasa wameweza kuposti video ya Diamond ambayo akionekana akiwa ananunua hizo chains na anatoa pesa. Baada ya kuwa wameposti hivyo, akaja kuandika ujumbe ambao kiukweli unaweza kusema kwamba wanasimama kumtetea Tanasha Donna Oketch na mtoto wake. Amekuja kuposti video hiyo na kuja kusema kwamba haya bana, na kusema haya hapa sasa unataka Pastor Tanasha Donna Oketch aanze kutupostia motivation quotes, ila kama kweli hapeleki matunzo kwa NJ Diamond, kama upeleki matunzo kwa NJ na unaspendi pesa nyingi hivi kwa ajili ya kununua vito, inauma kwa kweli, inauma. Afu aka emoji fulani ya kulia, unajua kaumizwa. Akasema kwamba ila japokuwa hayatuhusu, mtajuana wenyewe huko huko, lakini sio vizuri, ni bora na ukamsaidia mtoto wako, ile ni damu yako, kumbuka DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya kusema hivyo, kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mtu anaongea la kwake. Kuna watu wanashauri wanasema kwamba sio vizuri of course anachokifanya, kwa sababu ile ni damu yake, inabidi awajibike, be responsible na aweze na kumhudumia mtoto wake. Huyu hapa kwanza anasema kwamba hainichomi roho na isiwachome roho, pesa inatumiwa sio yao, wanaingilia ya nini? Wawe Zari na sasa wataisoma namba. Sikaandika nini? Unasema kwamba sidhani kama papa atabadili tabia zake, bado ana utoto mwingi sana. Unasema kwamba I always tell a woman number one is number one. Kwa hiyo wenyewe wanafurahia Tanasha kutopewa matumizi. Kwenye comments hapa naona kuna mtu anasema kwamba siku zote nawaambia kwamba namba moja siku zote inabaki kwa namba moja. Kwa hiyo Zari yeye ndo namba moja, kwa hiyo wale wengine wanafuatia nyuma, kwa hiyo watabaki hivyo. Umeona? Wewe anasema kwamba it's for her, anasema kwamba it's for her to post something. Anasema kwamba papa ni moto hapo sasa, utaacha watu wafia hospitalini kwa kuharisha damu mwezi mzima, ni mateso tu always. Anasema kwamba it's for her. Okay, nimerudia. Anasema kwamba people them baba T, next stop South Africa, endelea kuwaumiza, wataumia mno, watateseka sana. Anasema kwamba Pastor huwa ana wivu na Zari the Boss Lady sana sana, akiona tu anything regarding Zari anaanza mahubiri, anabaki huko huko na abaki huko huko 254 nchini Kenya. Zari akitua Dar anataka na yeye pia aje Dar. This jokes, anasema no way for papa again. Anasema Zari Mondi forever. Anasema kwamba Diamond ni kiboko yao, endelea kuwaumiza. Huyu anasema kwamba I don't think he does, anasema kwamba I don't think he doesn't, maybe they want more than that. Anasema kwamba Diamond anatoa pesa, ila sema tu wanataka zaidi ya hicho kiasi cha pesa anachopewa Zari the Boss Lady. Yani unajua kuna tetesi ambayo ilivuma kwamba Tanasha alikuwa anapewa matumizi na Diamond Platnumz, lakini yeye akawa anataka apewe pesa nyingi sana kama anaopewa Zari the Boss Lady na Diamond. Diamond akamwambia kwamba hizo ni tetesi jamani za chini, sio kama ni uhakika. Diamond akadai kwamba mimi siwezi nikakupa pesa nyingi kama ya Zari the Boss Lady kwa sababu Zari mnatofautiana maeneo mnaoishi. Ukiangalia anakoishi South Africa na Kenya, maisha kidogo ya Kenya ni tofauti na ya South Africa. South Africa maisha yako juu sana, yapo gari, maisha ni gari sana kulinganisha na maisha ya Kenya. Sababu siwezi nikakupa pesa sawa na Zari the Boss Lady. Alafu tena akamwambia factor ya pili, Zari the Boss Lady ana watoto wawili, alafu una mtoto mmoja. Alafu watoto wake Zari ni wakubwa kulinganisha mtoto ambao ni wa kwako NJ. Kwa hiyo siwezi nikawa natoa pesa the same amount sawa na Zari the Boss Lady, na kuwa sio poa. Umeona? Kwanza akamwambia angalia mazingira ya Kenya na South Africa.
Au vile vile angalia watoto walionao Zari the Boss Lady ni wakubwa, afu yeye mtoto ni mmoja, yeye ni wawili, unaona. Hiyo kwa ndo sababu. Sasa hapo ndo maana nasema kwamba hivi sidhani kama Diamond huwa ampi hela, ila anataka zaidi. Anasema kwamba deserves, especially comparing themselves to Zari, a lifestyle and want to attain that level like Zari the Boss Lady, to get child support and it's really does not do that. Unaona, huyo akaja kusema kwamba ataposti sana mwaka huu. Anasema kwamba na ataposti, your prediction are always on points, lazima posti akilalamika. Anasema kwamba it's for, anasema it's for her. Anasema kwamba huyo anasema kwamba Zari ni kiboko yao, ndio maana wanakuwa wanaumia kila akimwona yupo karibu na Mondi. Anasema kwamba I always tell the woman number is the number one. Anasema kwamba sidhani kama papa atabadili tabia zake. Okay, nimerudia hii. Anasema kwamba sidhani kama Diamond atoi child support, ni wivu tu of all the baby mamas. Kwamba Diamond anafanya kabisa kilicho bora kwenye familia zake zote na watoto wake anawajali, sema tu ni wivu wakimwona Diamond akiwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Team Zari wanaamini wengine wivu tu wa wale wazazi wenzao na Diamond, wanapomwona Zari amekuja na wenyewe wanakuwa wanaumia, wanatamani wawe kama Zari the Boss Lady. Ndio maana wanajikuta wanaanza kuandika caption za kuonyesha kwamba hawahudumiwi vitu kama vile. Sasa lakini mimi sijui yeye mhusika mkuu ambaye ni Diamond Platnumz anasemaje, kwa sababu hizi ni kama vile tetesi tushawahi kuzisikia sana, unaona. Lakini Tanasha hajawahi kufunguka na kusema kwamba of course sasa hivi Diamond atoe matumizi. Kwa kipindi cha nyuma alisemaga Diamond atoe matumizi, na baadaye akaja kusema kwamba Diamond anatoa matumizi, mambo yashakaa poa. Na tukaja tena tukaona sasa hivi za hivi karibuni tetesi ni kwamba hatoi matumizi, lakini wahusika hakuna aliyesema hata mmoja. Watu wanaamini hawako sawa kwa sababu Diamond alifikia mpaka hatua kufuta picha za mtoto kwenye page yake ya Instagram. Sio picha tu za NJ, pia aliweza kufuta picha za watoto wakina Dylan, wakina Nila na Tiffah, vitu kama vile. Lakini pia tukaja tukaona Tanasha Donna Oketch akaenda akamunifollow kwenye page ya mtoto ya NJ, mtoto wake Diamond Platnumz, Diamond akawa ameondolewa. Kwa hiyo watu wakaanza kuunganisha doto, wakaamini kweli hawa watu kutokana na utofauti mkubwa sana ambao unaendelea. Kwa hiyo watu wakaamini yanayosema mtandaoni yatakuwa na ukweli kwa asilimia fulani. Umeona, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola atujalia. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea page yetu ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe na kugusa alama ya kengele inayotokea baada ya kugusa neno subscribe, ili kujihakikishia kabisa una turn on notification zote ambazo sisi tunapopostia tu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hiyo.